Yesu Kristo hakuwa na dhambi lolote hata kidogo, lakini aliamua kuchukua dhambi zetu zote pale msalabani ili tukaweze kuwa huru kati ya mapenzi ya Bwana. Karibu, wacha neema ya Bwana ikawatoshe. Asante kwa support yenu. Wacha Mungu mwaminifu akawatendee mema na akatimishe mahitaji yenu yote. Sasa ni kujifunza kwamba Yesu Kristo aliamua akufe kwa ajili ya dhambi zetu, na hakuwa na kosa lolote. Hakuna kosa alilotenda, lakini kwa makosa yetu tunayotenda kila siku akaaga akafa kwa ajili yetu ili tukaweze kuwa uhuru kutoka kwa dhambi. Naenda kusoma maandiko la Bwana, vitabu vingi ambavyo vinatufunza mengi. Naanza na kitabu cha Yohana, Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza. Biblia inasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi wa Baba yetu Kristo mwenye haki. Watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba Yesu Kristo mwenye haki. Lengo kuu la maisha ya Kikristo ni kutotenda dhambi. Hata hivyo, kwa sababu binadamu ni dhaifu, sisi kama viumbe vidhaifu, akitokea mtu akafanya dhambi, hakuna haja ya kukata tamaa. Yesu Kristo anasimama kama Mwokozi, mtetezi, mwombezi wetu mbele ya Mungu Baba. Yeye husimama upande wetu kwa sababu ya dhabihu yake msalabani. Yesu ndiye wakili wetu anayetutetea huko kwa Baba yetu mbinguni, kwa Mungu. Anatutetea kwa sababu ya dhabihu aliyotoa msalabani, kwa ajili ya kusulubishwa kwake tukapata uhuru. So anakuwa pale, anamsihi, anatuombea msamaha, anasimama kama wakili wetu kwa Mungu kwa ajili ya makosa sisi binadamu ambayo tunaifanya. Ako pale anamsihi, anatuombea msamaha kwa lolote tumetenda. So usikate tamaa kwa lolote umetenda, jua kwamba Mungu ako, Yesu ako pale anatuombea msamaha, ili anamsihi Baba yetu akaweza kutusamea kwa yale yote tumetenda kinyume. So inafaa kwamba tunapotenda dhambi yote tukamsihi, tukamuombe Bwana akatusamee, maana sisi ni watenda dhambi, ni wakosaji. Lakini tunapomlilia Mungu ako pale na hakika hatatusamee. Pia tukiangalia kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 10, kisha nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa umefika wokovu na una uweza na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa kuwa mshtakiwa wa ndugu zetu anayewastaki mbele za Mungu usiku na mchana ametupwa chini. Kisha nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa umefika wokovu na uweza na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa kuwa mshtakiwa ndugu zetu anayewastaki mbele za Mungu usiku na mchana ametupwa chini. Huu ni ushindi mbinguni ambapo Setani ambaye amekuwa akiwastaki waamini usiku na mchana mbele za Mungu kila wakati, akiona kakitu amekimbia pale, anasema ona huyu si mtoto wako na kile amefanya. Yaani ukifanya kakosa hivi, Setani hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Anakutegea, anaona kile ukifanya, amekimbia kwa Mungu, mustaki tu. Ametupwa chini, akatupwa chini, mamlaka yake ya kuwastaki waamini imeshindwa, na nguvu za Mungu na wokovu kupitia Kristo zilikuwa zimeshindwa, nguvu za Setani, kwa sababu kazi yake ilikuwa ni gani? Ako pale na kuangalia umefanya nini. Fenya amekuona hivi mbio, amesema huyu mtoto wako ametenda hiki na kile. Ona huyu mtoto wako hafuati sheria. Ona huyu, yaani hiyo ndio kazi ilikuwa ya Setani. Lakini Mungu alipomruhusa chini, huru imepatikana, mamlaka imepatikana. Na Yesu ako pale anamuomba Mungu kwa ajili yetu, atusamee kwa yale tumetenda, maana sisi ni watenda dhambi, sisi ni wakosaji. Ndiposa Yesu ako pale, ni mtetezi wetu, wakili wetu, mwombezi wetu, anatuombea msamaha.
Yoyote unalotenda Yesu ako pale, msamehe, tusamehe. Hiyo ndio anatufanyia kwa upendo sana. So sisi kama wanadamu, shetani kazi yake, ndio maana unamuona hapa anang'ang'ana aweze kunyakua watu wengi, hataki kuingia motoni peke yake, bali anataka kuingia na kundi mingi. So tuchikaze, tuchikakamue, tusitende dhambi, bali tukatembee kati ya mapenzi ya Bwana jinsi Mungu anavyohitaji. Pia tukisoma andiko la Warumi 8:33 na 34, Warumi 8:33 na 34. Ni nani atakaye wastaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye alikufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kulia wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Nani atakayestaki wateule wa Mungu, wale wanaotembea kati ya mapenzi ya Mungu? Mungu mwenyewe ndiye atakayetuhesabia haki. Nani atakayetumia? Maana Yesu atakayetuhukumia. Yesu Kristo alikufa na akafufuka kutoka wafu. Hakuna anayeweza kuleta staka litakalowafanya waumini wahukumiwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye anayewahesabia haki. Yesu Kristo ndiye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, na sasa yuko mkono wa kulia wa Mungu akituombea daima sisi kama watoto wake. Anatuombea, anamsihi Kristo, anamsihi Mungu wetu, maana tumekosa, tumetenda mambo ambayo ni chukizo mbele zake, lakini Yesu Kristo ako mahali pale, anamuomba kwa ajili yetu, akatuombea msamaha kwa yale tumetenda kinyume. Na hakika kila chote unachopenda jua kwamba tunasamehewa kwa sababu ya Yesu Kristo, kwa sababu ya dhabihu aliyotoa msalabani. Na ako pale, hawezi tuachilia, anasimama pamoja nasi ili tukaweza kuokolewa, ili tukaweza kusaidiwa, ili tukaweza kusamehewa makosa yetu. Sote tukatembea katika mapenzi ya Bwana, kwa sababu hakuna atakayetustaki, kwa sababu Mungu ndiye anayetuhesabia haki. Hakuna atakayekuwekea Mungu ametuwekea maishani mwetu, kwa sababu Mungu mwenyewe anajua kila kitu kinachoendelea chini ya jua. Pia tukisoma andiko la Bwana wa Korinto wa pili 5:21, Wakorinto wa pili 5:21, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa haki ya Mungu katika yeye, ili tukaweza kupata haki. Yesu Kristo hakuwa na dhambi, lakini alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu sisi wakosaji. Alikufa kwa ajili ya makosa yetu, ili tukaweza kupata kuokolewa, ili tukaweza kuwa na amani, ili tukaweza kuinuka, ili tukaweza kupata mambo mazuri katika maisha yetu. Lakini jua kwamba na ukumbuke, hakuna kosa alilotenda Yesu. Alisulubishwa kwa ajili ya mimi na wewe, ili tukaweza kupata wokovu, ili tukaweza kutembea. So tukamtumainie Bwana katika Mungu. Nasema ya kwamba badilisano kuu, Yesu Kristo hakuwa na dhambi hata kidogo, lakini aliamua kuchukua dhambi zetu sote pale msalabani, kupokea haki ya Mungu na kuonekana mkamilifu na wasio na hatia machoni pa Mungu kupitia Yesu Kristo. Kwa sababu kwa kufanya hivyo wale wanaomwamini Yesu, wale wanaomwamini Mungu walipokea baraka, walipokea haki ya Mungu na kuonekana wakamilifu na wasio na hatia machoni pa Mungu, kwa sababu alijitolea akawa akafa kwa sababu ya dhambi zetu. Na sasa wale walioamini Mungu hakika walipata haki mbele za Mungu. Basi inafaa tukazidi kumtumainia Mungu, tukazidi kulitumainia neno lake na tukatende kati jinsi Biblia inatuambia, tukiwa tukijifunza kusimama sawa sawa na mapenzi ya Bwana. Wacha Bwana akapewe sifa. Yeye ni Mungu mweza yote, atulinde milele na milele.